Na familia moja eneo la Misikhu katika eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, inaomboleza kifo cha mwana wao aliyeuawa kwenye shambulizi la kigaidi kaunti ya Lamu. David Wanyama aliyekuwa na umri wa miaka 35 alikuwa dereva wa lori lililokuwa limebeba wanajeshi na kulipuka baada ya kukanyaga kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini. Mkewe Imelda Wahungu anasema kuwa alipokea habari za kifo cha mumewe kupitia mitandao ya kijamii. Familia hiyo imeitaka serikali kuimarisha usalama katika maeneo yanayokabiliwa na tishio la ugaidi ili kuokoa maisha.
Amekufa akiwa shujaa kwa sababu alikuwa anatumikia familia yake pia na nchi yake kwa jumla. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweze kuulaza roho yake mahali pazuri, na ikiwa Mungu atapenda tutaweza kuonana. Ameniachia wajukuu watatu, msichana mmoja na wavulana wawili.
Na ile kitu ambayo mimi naweza sema tu ni kwamba kweli serikali ijaribu namna inaweza iweze kuprotect askari wa Kenya, kwa sababu mimi personally naweza testify marafiki zangu wale tumeandikwa nao kazi, wale wamepoteza maisha yao kwa jeshi ni wengi, mpaka nimewazika, mpaka mimi mwenyewe leo naenda kuzika ndugu yangu.